Kuna ule atalipa mbao, kuna ule atafanya hiyo yote. So when you say Jesus is the way, lazima ujue hiyo njia ina gharama yake. Oh, hallelujah. Ama nikusema Jesus is the way na ungojee tu uende tu. When we say Jesus is the way, Jesus is what is truth. Na hapo ndio ile maandiko ya James chapter 1 19 down anasema hiyo ukweli ni ule nilisema, utasikia vizuri umeongewa vibaya, lakini ujizuie kuongea haraka na tena ujizuie kukasirika, kwa sababu Yesu hataki uende njia hiyo. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, kanisa la Bwana. Yesu ndiye nini? Ndiye njia, ndiye ukweli na ndiye uzima. Uzima huu unaungojea wapi? Ni uzima wa aina gani? Halo, Bwana asifiwe. Ni uzima wa aina gani? Kwa sababu saa nyingine tunaweza fikiria yeye ni uzima, ungoje uzima tu. Ni lazima kuna njia ya kungojea uzima huo. It will cost you kungojea uzima huo, tunasema na uzima huo sio tu kuwa na pumzi, ni kumaanisha there is life after even this life. Halo? Na kuingojea si rahisi. Is a cost. Kwa sababu utajinyima vitu nyingi. Praise the name of the Lord Jesus. The cost of following Jesus ni hali ambayo ni lazima ujinyime. Is this what? Maandiko nasema apart from me in John 15 verse 5. That usijidai kwa sababu una pesa ama una biashara kubwa ama una hiki utafanya kitu, nasema apart from me. It is time that I am the vine, you are the branches. If a man remain in me and I remain and I in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Is a cost of following Jesus. Ukijua kwamba kando yake hakuna kitu utafanya. Wengine wanaweza sema niko na kiki, lakini ujue hiyo uko nayo, Yesu akiwa hayuko hapo, hakuna kitu utafanya. Unafikiria ni rahisi kukaa abiding? Ni wangapi wangetamani kumjiondoa? Anasema I am the vine, you are the branches. Huu mti mzuri. We are the branches. These are leaves. Zimeshikwa na hii stem. Tukiondoa hii, huyu hayuko. Kwa hivyo is a cost to remain, to abide is a cost. Kwa sababu utaabide emotionally, utaabide spiritually, utaabide in many things. Na utajinyima mambo mengi so that you remain. And then when you abide and remain, then you can do everything. Ha? Bwana asifiwe. Watu watakuita majina, watu watakuona wezi. Bwana Yesu apewe sifa. Luke chapter 12 verse 8, I trust. Ninaenda kumalizia. Jesus answered, it is written, worship the Lord your God, serve him only. Wow. That's a cost. Verse 12. Give us chapter 12, verse 8. Is that is okay also? Give us chapter 12, verse 8. Praise the name of the Lord Jesus. I tell you, whoever acknowledges me before men, the Son of Man will also acknowledge him before the angels of God. Just listen to that. There's a cost. Imagine wewe unataka kujizuia kuongea juu ya Yesu. Uko kwa kampuni, uko mahali uko, uko kwa biashara. Na anasema wewe nyamaze kunizungumza ama kuni acknowledge, na mimi nami tutaona mahali utafika. Kwa is a cost. Following Jesus is a cost. Na sio gharama ya currency, dola ama Kenya shillings. Hata kama hiyo inaweza itishwa ama ingiana kwa makazi ya kifedha, lakini nao ni mambo ambayo your day to day life acknowledging Jesus. Yaani kwa mambo yako nasema hapa ni Mungu ametenda.
Haleluya. Hapa ni Mungu amenitendea. Hapo ndivyo anataka. Na ukimtambulisha hivyo mbele ya watu, naye atakutambulisha mbele ya malaika. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni gharama, kwa sababu mara nyingi tunataka kuenda na lile la kwanza la kusema Jesus Christ is my personal savior. Kwa hivyo mimi ninajua nimeokoka na si lazima niambie watu mambo ya wokovu wangu. He is your personal savior, but he wants you to acknowledge him kwa watu, kwa wengine, unapovaa, unapokula, unapofanya kila kitu, ili uzungumze jambo ambalo linahusiana na ufalme wake. Bwana Yesu Kristo. Ukifanya hivyo utakuwa unamtambulisha na wewe nawe hautaaibika. Mara nyingi tunafanya mambo na tunasema hii ni bidii yangu, na ni sawa, lakini si sawa, sababu bidii hiyo inahusiana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Praise the name of the Lord Jesus. So what? Jambo ambalo linaweza kuwa linatubeba vizuri na linaletea ushindi is hearing and doing the work of God, putting the word of God into practice. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu kanisa mahali nimefika na watu wa Mungu, a number have heard about Jesus, but the things that we don't do much is doing, acknowledging him, is doing what he says, that abiding in him. Let not hear about abiding and don't and tukose kufanya kile amesema, that abide with have that and we practice it in Jesus' name. Let us be quick to hear and to slow to act or to anger. Sababu watu wengi wanatanguliza hasira kwa sababu walisikia kile kiliendelea. As a born again Christian or as a Christian and who has to pay a cost of following Jesus, be quick to hear but slow, or quick to listen but slow to act or even to anger. We must acknowledge always, we must know that we are the salt of the world. At all time, imagine dunia iko test na inapata test kwa sababu yako. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, kanisa la Bwana. Kwa sababu chumvi ikikosa ladha inafanywa nini? Inafanyika nini chumvi ikikosa ladha? Inaambiwa inatupwa. Si ni ukweli? Chumvi, na unaona ni vile iko rahisi, lakini ikikosa ladha inatupwa chumvi. So may the Lord help us to know that we are the salt of the world at all time. Na chumvi pia ina kazi zake. Chumvi, miaka ile mimi nilikuwa nasoma, one day tulikuwa tunauliza as vitu ama as a method of preservation, method of vitu ambazo, na chumvi bado ilikuwa sehemu ya hizo. So chumvi bado sio tu ya kutest peke yake, they can as well do preservation. Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Na pia chumvi usiweke nyingi na usiweke kidogo. That's wengine unaona mtu anafanya hivi, wewe unafikiria anaharibu, lakini mpaka ifike mahali pake. So hujui chumvi kiwango yangu ile Bwana ametamani niwe. Wewe kuwa testiful. Hallelujah. Katika the level the Lord gives. So we are the salt, we are the salt of the world. Na lazima tuwe na huyo utayari. Na chumvi mara nyingi inatumika na inatumika kwingi. That's why ilipeana mfano. Sio boma nyingi hazitumii chumvi, lakini ni nyingi. Mimi nimetembea jamii moja mbili tatu, haitumii sukari sana. Sukari kwao wananunulia mgeni, hata niliambiwa hivyo ni ya mgeni. Kwa hivyo sio, lakini chumvi sijasikia, sijatembea kwingi nisikia hapana. Unasikia kaweka kambali ili mtu atakuja kuweka kake. Kwa hivyo chumvi, that's why we are all over.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa la Bwana. Is the cost. You are about the cost of following Jesus. So uelewe, ukiona ukimiminwa miminwa, ukiwekaekwa, wewe ni chumvi. That's why tukiwa kwa gathering unasikia sema na ameokoka. Na wewe unakerwa na unasikia vibaya. Wewe unasahau wewe ni chumvi. Kwa nini wakusema mwingine ni wewe? Uko kwa hiyo kikundi ya wamama, uko kwa hiyo kikundi ya wazee. But people wana expect wewe uwe na exception kwa mambo unafanya, hata kama bado hii pesa imekuliwa, kabla mseme aende kufungiwa, kuna venye utakuwa umepeapeana njia ya remedy kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya kabisa. Kwa hivyo ni cost is not easy. Eh? Mwizi ameshikwa na watu wameinua mawe waponde kichwa, na wewe unasema hebu kwanza tuone kama anaweza tubu. Sasa wanasema wewe, hii ni mambo ya kutubu ama ni mwizi tumalizie? Kuna kazi ngumu, na uko kwa dunia ambayo inataka kwenda njia hii. Is a cost. Praise the name of the Lord Jesus. Halo kanisa la Bwana. Haleluya. Kwa hivyo usifikirie tu ni kusema Bwana asifiwe na kuvaa vizuri. There is more than that. It will cost sometimes your emotions. Saa ingine, unaenda mahali ukitaka, lakini unakumbuka kwa hapana, najifungia kidogo tena. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. So it's the cost of following Jesus, abiding the Lord at all time. And apart from him, we can do nothing. Let's stand on our feet as we pray together in Jesus' name. Give a clap offering to the Savior as we continue, not only hearing, but doing the work, doing what the Lord instructs us to do. Church of God, self-journey with the Lord, it will call also for that cost. Kwa sababu huwezi kutembea na Yesu kwa safari hiyo kipekee kama hujahesabu gharama. Lazima uwe na gharama, unajua, na itakuwa rahisi sana. Either you are in this fellowship, this time all the Lord take you, umeenda mbali, hauwezi fika hapa. Wherever you go, count the cost. Sababu kile tunangojea itakayetufanya tuvalizwe taji. There's a song we used to sing, nikimaliza kazi nitavalizwa taji, nikimaliza kazi nitavalizwa taji. Kwa hivyo ni lazima umalize kazi uvalizwe taji, na taji ni kazi hufanyiwa. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Father, in Jesus' name, we give you praise, we give you honor. Enda mbele zake Bwana. Mpendwa, inawezekana haijaweza bado hujaweza kuelewa what message, what communication we want I was doing through the scripture. But I pray that within no time, the Lord through His Holy Spirit will give you the right interpretation and understanding that is not just saying I'm born again. It's not just to be called by a good name, Peter, Andrew, and all that, and Samuel, the prophet, or Jeremiah. But there is the work we are called to do, the work of abiding, the work of acknowledging the Savior, the work of even sometimes denying ourselves some of the things that the world is celebrating. But because of the name of the Lord, we reserve ourselves, we preserve ourselves, we deny ourselves some of these things, because so that our Savior may be glorified. Sometimes it will cost your comfort in the mighty name of the Lord. Sometimes you wake up at night, sometimes you come for kesha, sometimes you even live hata bila kukula breakfast, ili tu peke yake uweze kujua hiyo bado ni sehemu ya gharama ya kumtumikia Bwana. Unless we get to such kind of understanding, we will do a lot of things. We will hate one another. We will think that one another, this and the other, huyu ananiwekelea, huyu ananionea. But when we know, you call, you understand the call the Savior did to you, utakuwa kubarikiwa, utakuwa kutenda wema. Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru na kuinua wakati huu mwema ambao umetubariki na neno lako.
Nimeleta vile ambavyo Bwana umemsaidia mtumishi wako, na nena Bwana wa mbingu, kila mmoja wetu tukazidi Bwana kuhesabu gharama ya kukufuata wewe. Hata wakati walio wa kwanza Bwana uliwaita, wengine walipeana visababu, wacha niende nikazike wa nyumba yangu, wacha niende nikakamilishe hiki na kile, baadaye nikufuate. Ukasema aliyeweka mkono wake kwa plau hawezi kuangalia nyuma. Bwana wa mbinguni, naomba Jehova Mungu wangu na Baba yangu, tujue gharama ya kukufuata, na ili tunapohesabu hiyo gharama Bwana, tunapotekeleza nazo baraka na ushindi zitaandamana nasi. Heshimika, inuliwa kwa jina la Yesu, tuomba na kushukuru. Amen and amen. Give a clap offering to the Savior in the name of Jesus. Hallelujah. May the Lord bless you and keep you. May the Lord turn his face towards you. May the Lord give you peace in Jesus. Amen and amen. Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri mara tena. Amen and amen. And now may the grace, Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Keti. Wow. Saturayo kidogo kwangu leo, lakini yote ni sawa. Nataka tukaweze kutenda jambo hili. Wakati kiongozi alisema.